Mtuambie majina na mahali mmetoka na mtabarikiwa. Karibuni. Na kama mgeni hajui kuongea Kiswahili, yule ametembea na yeye anasonga karibu na yeye ndiye aongee kwa niaba yake.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa
Wakristo mko kwa hii kanisa, hata mgeni anawasalimia mnanyamaza, hamna sauti. Mgeni ongea tena.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Caroline Achieng kutoka Western, nakaa Nairobi. Karibu sister yangu tena ni rafiki yangu.
Amen.
Wapendwa, niko na ushuhuda kidogo yenye naweza sema. Niko na ushuhuda kidogo yenye naweza sema. Karo ni rafiki yangu tena ni my sister. Alikuja akapata msiba, akaniambia baba mkwe wake amepotea. Akaniambia kulingana vile nafanyanga na wewe kazi, tunauzanga na wewe kuku. Akaniambia kuja ukanilindia watoto. Bwana asifiwe.
Amina.
Akaniambia nikuje Sunday. Bwana asifiwe.
Amina.
Nilipokuja hiyo Sunday akatoka mahali akaenda nyumbani. Tulikuwa tunaongea bado. Tulikuwa tunaongea kwa simu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini shetani ni mjanja. Bwana asifiwe.
Amina.
Ikafika Thursday, ilikuwa Thursday. Akaniambia, Karo, baba mkwe wangu wanakutoa leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio ujue shetani ni mjanja. Bwana asifiwe.
Amina.
Kufika hiyo Thursday bado jioni, akanipigia simu akaniambia mtoto wangu ameaga. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hiyo siku hiyo Thursday hakuwahi niambia hapo mtoto wake alikuwa mgonjwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tulisalimiana vyema, nikamuuliza watoto ni wazima, akasema mtoto ni mzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikamuuliza sasa baba mkwe vile analetwa leo na mtoto ndio huyo tayari ashakufa, sasa watafanya aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Kufika Friday asubuhi akaniambia mtoto wangu amefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hawezi tangulia wazike baba mkwe alafu ndio wazike mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaendelea hivyo kweli, Karali kakaa nyumbani akarudi. Alirudi ilikuwa kitu kama Wednesday hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeishi vizuri na yeye. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio ujua shetani ni mjanja. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu mkae kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekaa na rafiki yangu, tumekaa na dadangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia mama, sasa wacha mimi nataka niende nyumbani kwa kwangu sasa nyumbani kwangu Buruburu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nirudi Sunday. Bwana asifiwe.
Amen.
Nirudi kitu kama Monday. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu tumekuwa sawa mpaka jana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio ujue shetani ni mjanja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa jana. Nikatoka hapo nikaenda kuleta kuku. Nimeuza kuku zetu vizuri. Jioni imefika nikafunga saa 4. Bwana asifiwe.
Amina.
Nilipofika kwa nyumba nikaambia watoto kaeni chini, mimi nipike. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukapika vizuri, tukamaliza kupika vizuri, tukakula. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumelala karibu saa 6. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukipiga stori zetu na dadangu. Bwana asifiwe. Tumelala, tumelala, tumelala. Sasa kufika saa 10 nikaangalia kwanza saa, kwa sababu mimi mwenyewe natoka saa 11 nikienda kazi. Bwana asifiwe. Nikienda kuleta kuku saa 11. Bwana asifiwe.
Nikaangalia simu ilikuwa saa 10 na 38. Bwana asifiwe. Nikaangalia nikasema saa hizi masaa bado, nikarudi kulala. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kulala nikakuja nikaota nikaonyeshwa tuko watu wengi kwa nyumba ya Karo, nikashindwa na mbona watu ni wengi. Bwana asifiwe. Nikarudi kulala tena. Bwana asifiwe. Saa kidogo tu nikasikia mtu anaanguka kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na mimi nikaamuka haraka. Bwana asifiwe. Mtoto mkubwa wa Karo. Mimi kuamuka hivi mtoto ameanguka, amefanya hivi, macho iko juu, mtoto amenyoroka ile mbaya. Bwana asifiwe. Nikaamsha Karo, nikaamsha bwanake. Bwana asifiwe. Kupeleka mtoto nje, mtoto alikuwa amekufa mpaka mtoto alijikojolea. Bwana asifiwe. Niambie baba, niambie wapendwa, kama hiyo ni nini kweli? Nimestuka, nimestuka, nimestuka. Tukaingia kwa maombi, kwenda kushika tu hivi tu mtoto kitu tu kama yani sielewi. Nilipigwa tu hapa kwa kichwa kitu kama nyundo. Nikainama hivi nikaenda kulala. Bwana asifiwe. Saa kidogo nikakakaa, tukaingia sisi sote kwa maombi. Nikatoka kwa nyumba saa 11. Niko mdhaifu saa hiyo, nasikia kichwa inatoka, lakini naona soko, wacha tu nijikaze. Nikaenda soko. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika hivi kwa gari nimeumwa, kutoka kwa gari nitembea mpaka pale nikakaa chini. Bwana asifiwe. Nimechelewa hata kufika huko, angalau nimepata chakula, lakini nashukuru Mungu. Ndio wapendwa, wacha niwaambie, shetani ako na mambo yake. Leo kama sikuona kifo kwa nyumba ya Karo, hakika Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ndio naweza sema apostle, simama na nyumba ya Karo kwa sababu si kitu ya kawaida. Bwana asifiwe. Karo ni mtoto mdogo kwangu. Karo labda kama ako na miaka mingi ni 30, na mimi niko na 45, mimi niko na 45 years. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi niko na miaka 45, niko na watoto watatu. First born wangu ako na miaka 30, first born. Last born ako na miaka 18. Bwana asifiwe. Lakini kitu chenye naweza sema, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, naomba msimame na Karo. Si kitu ya kawaida.
Amen. Amen.
Hiyo si kitu ya kawaida.
Amen.
Chenye nilikuwa naona leo, nilifunjika kila mahali, nilijipata kwa njia yenye nilitetemeka mpaka nikafika soko. Nilipofika soko kichwa ni kama inatoka, nikanunua dawa nikameza. Bwana asifiwe. Nikarudi kurudi kwa nyumba, Bwana Karo naye pia kichwa imemlemea akameza dawa. Bwana asifiwe. Mtoto mwenyewe kichwa inatoka. Bwana asifiwe. Karo mwenyewe tena bado ni kichwa. Bwana asifiwe. Sielewi kitu. Bwana asifiwe. Wacha niseme hayo, aliyesikia Mungu ambariki.
Mungu awabariki sana kwa kushikia mwenzako, kumuonyesha upendo. Mungu akutende mema na akuinue zaidi na zaidi. Nao Mungu awakumbuke kwa mapito anayepitia. Kuna kitabu kimenena asubuhi na sijui mtu ameshika ama hajashika. Unapoambia mwanadamu yeyote simama kwa miguu yako uambie Mungu jambo, unaangalia mwenzako tu, unaona kana kwamba wewe hauna shida na shida imejaa. Tusimame kama wapendwa, tusimame katika pengo, tusimame katika jamii zetu, ndiposa tukaweze kufanikiwa. Ndio Mungu atutendee mema, ndio Mungu atuponye na atuokoe. Umesikia ushuhuda? Kama uko na masikio umesikia. Wewe ambaye unaambiwa omba unakataa, shikia mwenzako imani unakataa. Sijui kikupata kama wewe utafanya nini? Sijui utafanya nini? Tukumbukane. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Nipate mama kukaribisha mgeni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Angelina Jeruto, niko Kapsabet, mimi ni Mkale. Lakini nilioleka maeneo ya Kakamega, mahali naitwa Shinyalu. Huko Shinyalu. Na kwangu kabisa ni huko Malaba boda, huko sehemu za Teso. Na nimekuja huku kutembelea watoto wangu, ndio nimekuja nao kanisani ili waniombee kesho naweza safiri nirudi huko nyumbani.
Amen.
Ni hayo tu mliosikiliza. Mungu ambariki.
Amen. Mbarikiwe sana.
Zidi kuniombea.
Amen. Sijui makofi ya wapendwa imeenda wapi? Kwani mko na shida sana kuliko hao?
Mimi kwa majina naitwa Florence Ngaita. Nimekaribishwa na huyu Velvin rafiki yangu. Siku yangu ya kwanza kukuja.
Karibu sana. Karibu sana. Mungu akutende mema.
Wenyeji mko na ushuhuda? Tunapotendewa tunanyamaza nayo, mgonjwa akikuja haezi ona uzuri. Haya, kama
Yule mmoja anarudishia Mungu shukrani kunilinda kutoka utoto wangu mpaka siku ya leo. Ni wengi wametamani wafike siku ya leo lakini hawajawezewa, ila mimi Mungu amenilinda pamoja na watoto wangu pamoja na familia yangu. Wapendwa, mmesikia hiyo ushuhuda. Tuombee nyumba ya Karo sana. Na nataka kukosoa wanakwaya, tuko na makosa kidogo, nitakosoa kidogo lakini mtanisamea penye mko na makosa. Wanaposema tuzame deep kwa maombi, mnapoenda na wimbo, mwende na wimbo, enda na wimbo deep pia wewe kwa maombi, usiendelee na hiyo wimbo. Ndio sisi zote deep sana kwa maombi. Wengine tukiomba na wimbo inaendelea tunachanganyikiwa. So tudipu kabisa kwa maombi. Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Mama, mmesikia tuvae kiheshima, tuvae kiheshima. Hata si wageni peke yake, washirika wa hajavaa nguo yenye inapendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni mmoja namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa maana si mapenzi yangu bali mapenzi yake. Nina ushuhuda kupitia ila hii anointing pastor alitupea. Last week on Monday, Sunday sikuwa church. Sasa Monday kwa asubuhi nikapata mtoto amefura. Hii huku nyuma mahali pakubwa yote ilikuwa imefura hadi imeteremka hapa. Na kumbe ilikuwa ni boil but zimefuria ndani. Mimi ikabidi nitumie pastor message WhatsApp. Nikamwambia mtoto wangu ako hivi na hivi, nikamtumia picha. Vile aliniambia chukua tu anointing na upake hapo. Nilifanya hivyo juu nilikuwa nimebaki naye kidogo. Kuipaka tu hapo ikabidi ionyeshe mdomo na ikapasuka yenyewe na ikamwaga hadi ikatoka na ile nyumba yenyewe. Nikachukua bado ya anointing nikapaka kwa shingo yote juu. Mtoto singembeba ndio nimnyonyeshe, nilikuwa nafaa alalie tumbo. Lakini namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani na Mungu azidishie pasta na familia yake ili azidi kutunenea na azidi kutuokoa na azidi kunenea kila mmoja katika ulimwengu huu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nina furaha siku ya leo vile nimesimama hapa. Kifikiri kuna wenye wame notice nimechange. Kama huja notice, kwa wale washazoea kuniona. Nina furaha siku ya leo kwa sababu yale Mungu amenifanyia ni mengi, hata siwezi nikaeleza yote. Mi kuna maombi nilifanyiwa hapa na pastor. Nilikuwa naishi kama mtu mwenye ako Saudi Arabia. Naona wale wasichana wameenda kazi ya nje. Hata wakitokanga hapo wanaambia ukienda huko chungane na wanaume wa wenyewe. Nilikuwa niko hivyo kwa miaka 4. Sikuwa naonekana mahali, hata nivaa aje nitembee aje, sikuwa naonekana hata. Lakini kuna maombi nilifanyiwa na pastor. Saizi hata nikitembea huko nje unaona tu watu wanakusalamia, wanakuambia mwingine anaambia mwenzake, unaona huyu madam, hii ni nyota. Bwana, hii ni nyota. Yaani mtu anataka akufuate mpaka kwa nyumba, lakini hakuna uwezo vile ataingia pale. Kwa hivyo mimi nahimiza tu wale wageni wamekuja huku kwa maombi, labda kuna kitu inakusumbua, uamini tu kwa kila jambo na itakuwa sawa. Na wakati umekuja huku unataka kufanyiwa maombi, usiangalie pesa ati labda na huyu pastor naye anaitisha pesa nyingi aje. Hapana, ni kulingana na vile kazi iko. Labda kuna vifaa inafaa ununue, sasa inabidi unafata utaratibu. Na ukijiamini tena na maombi, kila kitu itakuwa sawa. Si ati akianza kuomba yeye ndiye anafaa kuombea na hiyo kitu ikuwe sawa. Kwanza wewe mwenyewe uvute imani yako, alafu njia zitafunguka zikuwe sawa. Alafu wakati unaombewa, si ati ukiombewa saa hizi ukitoka hapa kitu inakuwa sawa saa hizo, ina taking time. Hata mi wakati niliingia hapa vitu zangu zilichukua muda mrefu, hadi nikaanza kucomplain nikiambia rafiki yangu, ai, mi sioni kitu, mi naona nikaa na give up. Lakini wakati zinafungukanga hizo vitu, hata wewe mwenyewe utaamini. Kwa hivyo wapendwa, tujiamini tu kwa maombi. Mi sina mengi, Kwa wale wageni pia nyinyi najua mtafanikiwa kwa yale mnataka. Na hayo tu, na mbarikiwe. Na Wakristo wengine wakati wanasema watu tuombe, kila mtu avute imani yake tuombe. Sababu wakati watu wengine wanaomba, wengine wako tu wamenyamaza. Hata mimi hapa naomba, lakini naona mara majirani hapa hakuna mtu anaomba. Watu wako tu kwa mawimbo. Ni hayo tu.
Amen. Barikiwe sana na Mungu akutende mema. Niko na tangazo moja ambayo limebaki nyuma na hilo lazima nimalizie. Hiyo mitambo iko pale inahitaji pesa. Na nataka
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Maombi yangu, maombi yangu, yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, kiu yangu, haja yangu, haja yangu, ifanane nawe, ifanane nawe. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Maombi yangu, maombi yangu, yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, kiu yangu, haja yangu, haja yangu, ifanane nawe, ifanane nawe. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa neema yako. Ni wakati wa kipindi kingine, tenda mema, tuonekanie na utubariki. Ufungue kila mmoja na akaone mkono wako. Na ni kwa jina la mwana Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Tumpe Bwana sadaka makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie unasalimika. Umekubali ama umekataa? Mwambie, angalia mwenzako mwambie wewe ni nyota.
Bwana asifiwe sana. Mwangalie mtu kwa uso, mwambie wewe ni nyota. Hata kama ilizima itawaka. Sema amen. Tumpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Mungu sana kwa wakati huu na siku hii ya leo. Wageni wangu, Mungu awabariki sana. Wale mlikuwa mnakuja kuona pastor, ni haka kenye unaona hapa haka. Ama wale wametoka wanaambiwa wanaenda kuona bishop, ndio huyu. Ndio huyu tu. Ni 1 GB vitu. Lakini neema ndio Mungu ameiweka nyingi. Sema amen. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Tingisha mwenzako, mwambie kuwa tayari. Uondoke na kitu hapa. Ukiona mtu anakuangalisha na kuangalia kwa uso, mtu ni mchawi, hamisha kiti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Hapa watu ni wagonjwa. Hapa watu ni wagonjwa. Yaani ukitaka kujua mtu mgonjwa, naangalia tu vile anatingisha mkono, najua huyu anafaa enda mochari huyu. Wangapi wanataka kwenda mochari? Eh? Kitu ambacho kimekufa ndio kishtuki hata kikipigwa aje. Sema amen. Ukiona mtu anatingishiki mkono, jua huyo mtu hayuko hapa, ako kwake. Sasa kimwili ndio kiko hapa tu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza kabla nasikia kasauti kakiniambia, watu wana huzuni sana hapa. Wacha nirudi huko. Mtu akiwa kwa huzuni anafanya aje? Wanafanya namna gani? Maandiko inaniambia vizuri, na Daudi akakutana na Sauli, akampata Sauli ameingiwa na pepo. Pepo mchafu. Tena Biblia inasema vizuri eti pepo mchafu kutoka kwa Mungu akamshukia Sauli. Bwana asifiwe sana. Walipata Sauli kama amejikunyata namna hii kwa kona. Eh? Let me show you something here. Chukua hii bwana. Eti Biblia inasema Sauli alikuwa amekaa kando ya kona kama hapa hivi. Amejikunja hivi. Daudi akaangalia, huyu ni Sauli. Roho wa Mungu akamwambia, huyu Sauli ameingiwa na pepo, amepagawa na mapepo huyu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wakati alikuwa amejikunja hivyo kwa kona hapo, eh? Daudi akamwangalia vizuri, akaona huyu hayuko sawa. Maandiko inaniambia vizuri, Akaanza kupiga muziki, pepo mbaya akamwondokea Sauli. Unaweza ukiwa uko hapo, kuna pepo imepagawa ndani yako, imekufanya hauna amani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini leo lazima uondoke hapa ukiwa tofauti.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nipigie muziki mzuri wa praise moja tu mzuri, ile chap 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 mzuri, chap chap. Dada, tunaanza, unaanza, unapiga mbili, unapiga stanza mbili mzuri, eh? Watu wakipiga makelekele na vigelegele, eh? Tumekamatia hapo, unarusha mbili. Kaa chini sasa, simama, simama kwa miguu yako.
Yes.
Inuka kwa miguu yako.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Twende mbinguni.
Daraja la Bwana, twende mbinguni. Daraja la Bwana, twende mbinguni. Daraja la Bwana, twende mbinguni. Daraja la Bwana, twende mbinguni. Daraja la Bwana, twende mbinguni. Daraja la Bwana, twende mbinguni. Daraja la Bwana, twende mbinguni. Daraja la Bwana, twende mbinguni. Daraja la Bwana, twende mbinguni. Daraja la Bwana, twende mbinguni.
Sawa, acha ishie tu hapo, iko sawa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Watumishi wako mikononi mwako Jehova. Tenda neema na baraka zako. Naachilia kibali cha moto kwa Naachilia neema ya moto. Naachilia neema ya moto. Kila laana ipigwe. Kila uchawi upigwe. Kila magonjwa na virusi ipigwe. Ziondolewe. Waganga. Wapigwe. Nichomeke. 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 Nielekeze. Nichomeke. Nichomeke. Nielekeze. Nichomeke. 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 Nichomeke.
Asante. Watumishi wako mikononi mwako Jehova. Achilie kibali na uwepo wako. Roho wa amani, sema nao. Wanenee anga mpya kuanzia sasa. Kibali kitakapoonekana nitasema ni asante. Fungua milango na fundisha fahamu Jehova. Kila mmoja apokee fahamu yake kwa sababu natosha. Roho wa amani aonekane kwa kila mmoja Jehova. Tenda mema na vifungo ving'olewe. Tenda mema na uchawi ung'olewe. Tenda mema na mailizi zing'olewe. Tenda mema na uchawi ung'olewe. Majini ipigwe. Laana ipigwe. Laana ipigwe. Laana ipigwe. Laana ipigwe. Laana ipigwe. Majini ipigwe. In the name of Jesus. Bwana, fungua kila mmoja. Onekanie Jehova. Roho wa maana nena kila mmoja.
Fahamu kwa kila mmoja. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Tumpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Have a seat. Bwana asifiwe sana. Mwamshe ule hajapata fahamu, mpatie, usimpe kiti ule hajapata fahamu vizuri. Wacha atulie hapo hapo. Si tuko sawa sasa? Tafadhali watu wenye wako na watoto, ushers, sitaki hawa watoto kupita pita hapa. Sijui leo mmekuwa aje, mnaacha watoto wanacheza cheza tu hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Alafu tengeneze sasa vile ilikuwa. Nitairudisha vile ilikuwa mwanzo.
In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Nikiona watu wanasweti hivyo najua sasa hapa kiko sawa. Kimechemuka. Usimweke kwa kiti kama hajapata fahamu, atavunja kiti. Na akivunja kiti na wewe na yeye mnanunua saba. Next Sunday mnaniletea hapa. Ukikosa kuleta hizo vitu usiingie hapa. Kalisha sasa vizuri. Sasa hapa khenya khusikula na matsi.
Tuko sawa? Eh? Okay, nashukuru sana kwa hiyo wakati na wale ambao wamekuja siku ya leo. Unabii. Unabii hata ziishe miaka 20, ukishatabiriwa kitu, kuna vitu vitatu ambavyo Mungu, Roho wa Mungu huonesha. Kile kiko saa hiyo, kile kilipita na kile kinakuja. Hata ziishe muda gani, one day, one time utaona na macho. Wale ambao mko hapa na mko na simu ya touch, nenda Facebook, angalia, tafuta, enda andika Apostle Jacob Wesonga Ministry. Apostle Jacob Wesonga Ministry. Kitu ya kwanza utatufollow, ukishatufollow usubscribe, alafu uende YouTube. Watu. Tena uende YouTube. Sijui YouTube wamefikisha aje. Wa YouTube, hebu niambie, wasubscribe waje, watafute nani? Shile shimene simaike sana. Nitazikataa zote na ninapiga chini. Ha? One, two. Waseme wasubscribe, wasubscribe. Ongeza hii sauti basi. Ongeza. One, two.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia mimi nimefurahi kuwaona siku ya leo.
One, two.
Na wengine huwa
Tunakuamsha. Ongeza sauti mic, ama nikukamate nikushikishe mic.
Kuna masaa nakuanga mnapita mbele ya kamera ovyo ovyo.
Wakataze.
Sio vizuri. Then kuna kitu kingine niko na maono. Maono pia ni kitu najua ni rules za YouTube. By the way, mtu akiwa kwa ile hayuko hali ya kawaida, hiyo inafaa anaweza misbehave atoe nguo. Hiyo ni kulingana na rule ya YouTube, ni vibaya. So mtu anafaa kuwa karibu, mfunike. Juu YouTube wanaweza kuban. Na then niko na subscribers 26, nahitaji 24. Tufike 50, tukuwe tunaweza ingia live na tukue, tulipwe. Juu mimi kitu nataka ni tukiingia live, account ya kulipwa nitajua venye nitaunda. Hiyo nitajua venye nitaunda. But so far tuko na 26 subscribers. Then jina yenye natumia YouTube kama yenye na post hizi video zote ni jina ya church, Jesus is the Secret Ministry. Ukitaja hivyo utaona hii logo yenye iko hapa chini hiyo. Hiyo logo ndio yenye nimewekelea kama DP ya nini, DP ya YouTube channel. Then ukiingia una subscribe, then una follow kila kitu from the starting. Niko na video kutokea ule mama akiwa na mtoto wake wakimsaidia hapa, alafu ule mzee mwenye alikuwa na
Mkono yangu imechoka. Hata wewe unajiwekea tu nikushike.
Ule mzee mwenye alikuwa wanamtengeneza hapa mguu iko pia hapo. Everything kutokea hiyo siku mpaka saa hii ziko hapo zote. Unaweza fuata, unaweza view, unaweza like na unaweza comment anytime. Juu comment yoyote una comment itapita hapo, nitaiona. Na jina langu ni Shadrack Ogola na nimefurahi kuwaona siku ya leo.
Cameraman.
Cameraman. Pia photoman.
Tumpe Bwana sadaka makofi mazuri. Sasa kitu inakwanga hapa kibaya, huwa nafundishanga hawa watoto wakizoea, akiona sasa wameshakuwa gwiji, waniambiangi kwa heri. Unapatanga tu wamechukuliwa na maji. Chwa! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
But nimejua as soon as nimejua Mungu anakuja kutubariki na kamera. Sema amen.
Amen.
Hii kazi ni kubwa sana. Hivi karibuni hata nitakuja kusimamisha hii kazi. Ninakuja kusimamisha kule anafanya, nitamsimamisha. Kwa sababu gani? Atakuwa ananisaidia Kule ninakwenda kwa familia kunishikia kamera tukipost hizo vitu. Sema amen.
Amen.
So far unaweza ingia TikTok yangu. TikTok, niko na TikTok mbili. Niko na ya Jacob Nyende, utaipata. Niko na ya Jacob Nyende, alafu kuna ingine inajiita JJ63 hash. Yaani ni JJ63 hash. Tena ukienda hapo utanipata, unaweza ukanifollow. Alafu kuna video ziko hapo, zile nimeanza kuzitembeza, zile za nimetoka nazo zenye nafanya kwa familia. Sema amen. Hata kuna zile church ndio zile, ile ni ya church ya Jesus is the Secret ya Apostle Jacob Wesonga Nyende. Hiyo ndio iko na mavideo zenye nilikuwa nafanya kazi kutoka nyuma pale. Kwa maboma wapi, since kwa kina huyu dada huyu. Ni muda mrefu sana. Utaziona ziko hapo. Yaani ile kitu tunataka, hatutaki tukulipe ama utulipe. Kwa hizo vitu zote tunaongelea, tunahitaji tu ka like na ka viewers kanainua account. Alafu ukipata kama ni ya church, unaweza ukafollow hiyo ya Facebook, Apostle Jacob Wesonga Ministry ya Facebook, alafu unafanya nini? Una share. TikTok yangu ukinifollow, kuna kitu nimeanza kuiunda pale every Thursday, ama kama Mungu atajalia, sababu naona safari ziko ni mingi sana. Every Monday jioni kuanzia saa 2 ama saa 3, itaangalia na ile masaa watu wako ni, itakuwa tunafanya maombi pale, nafanya unabii pale, na kufungulisha watu nyota, na kutumia mambo yako. Nikiona kama kuna shida na kutabiria tukiwa mbali. Hata ukiwa na nyumbani unataka kujua vile mambo yako inaendelea, hapo ndio tutakuwa tunafanya. Sema amen. Kwa hivyo mtusaidie sana. Hizo vitu ndio zitakuja kuinua hii nyumba. Hii mambo mnalia kila saa rent. Kwanza leo nimesikia watoza ushuru wako hapa wengi. Wa NHIF, wa NSSF, wa insurance, wa wengine no. So mnisaidie, inakuanga insurance na nini na nini na nini. Wa Kanjo, eh? Nyingine. Wa KRA. Yaani kila mtu akiamuka pesa nipe. Na kwanza hata aseme nisaidie, anasema nipe. Ni kama amempatia akuwekee. Akaamua kuondoka kwenda kutafuta chakula. Nataka unishike vizuri sana. Alipokuwa katika safari, kumbe ile route alikuwa anaelekea, alielekea sauti upande ambao kuna baridi. Baridi ilikuwa mingi na baridi ikashinda hii ndege. Hii ndege ikaanguka chini. Ikashindwa kupaa kwa sababu baridi ni mingi. Wakati ndege ilikuwa imekaa chini, naye kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anachunga ng'ombe. Ng'ombe zikatoka huko, hazikuona hii ndege wakati ilikuwa chini, kwa sababu ndege imejikunyata, imejikunja kabisa. Ng'ombe moja ikajisaidia kwa hiyo ndege. Ndege ikafunikwa na kinyesi cha ng'ombe. Kulingana na ile joto ya kinyesi cha ng'ombe, ndege akaanza kupata joto, kuamuka. Lakini kulingana amewekewa kinyesi, hawezi akatoka. Hapo hapo paka naye alikuwa anaondoka pia kutafuta chakula. Akaona hapa kuna ndege. Ndege akaona huyu ni msaidizi. Na paka akasema, huyu hebu acha nimtolee kinyesi. Wakati ilikuwa inatolewa, ndege inatolewa kinyesi, ndege ikasema, asante Mungu kwa sababu huyu amekuja kuniokoa. Lakini ghafla bin vu, paka ilipotoa kinyesi ikavunja ile ndege kishingo na ikakula. Ndege akafariki. Ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Si yule adui wako mwenye anakusaidia akikufunika. Unaona mtu anakuja anakufunika, Anakupitisha kwa mambo mazuri mazuri, unafikiri anaweza kutendea kitu kizuri. Na si yule atakuja kuokoa kwenye shida ukadhani ataelekea na wewe vizuri. Kuna mtu anaweza akakufunika, unadhani anakufunika na kudanganya, kumbe anakudanganya kwa kukupumbaza. Jina la Bwana libarikiwe. Anakudanganya kwa kupumbaza, lakini hakuna msaada ambaye anaweza akakupa hata kuacha kwenye shimo. Jina la Bwana libarikiwe. Na chungana na yule mtu atakuja kutoa tena kwenye shimo. Unaweza kadhani anakutoa kwa shimo, kumbe anakutoa kwa shimo, anaenda kumaliza kabisa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mimi siamini rafiki. Hata maandiko yenyewe si mimi niliandika. Biblia inatuambiaje mama? Si unikumbushe baye. Hata mke wako unayelala naye, unayejifunika blanketi naye, usimwamini. Wacha leo niongee nikicheka kwa sababu sana nilikuwa na hasira mbovu sana, nilikuwa nasikia uchungu kuuma kila mtu na mdomo nikimuona nikimtafuna. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi wanasema msituone tumevaa masuti. Mkiona tuko hivi tunavaa tunamelemeta. Ndani ya mwili wetu kuna vidonda. Tuna aina mingi zenye mwili wetu. Haleluya. Wewe mama wewe. Wewe msichana mwenye uko hapa, aidha umeolewa ama haujaolewa. Abaluya babolanga mbinjira si bolanga uchenda. Kama bado unaelekea mlolongo, uliza mtu mwenye anaendanga hiyo mlolongo kunaweza pitika ama hakuwezi. Hiyo nimeibalance hivyo. But mwenye masikio na mwenye ufahamu na asiyekuwa na fahamu, bakia hapo hapo. Nimekuwa Kisii. Ingia hapo kwa nini tu? Kwa TikTok uangalie ama hata Facebook. Facebook kwanza ndio nimeweka mingi zote sasa leo. Nimeziweka zote. Boma moja. Kata nilienda. Walikwambia? Iko hapo kwa nimeiweka kwa Facebook hiyo video. Nilipata kashosho. Nini? Unakumbuka nilipata mama akiwa amejikunja? Eh? Kwenye nimeenda juzi pia nimepata huyo mama wanangojea masa. Wanasema kuna kansa sijui. Simtengenezee mic moja hapa isetiwe vizuri tu nitumie wajameni. Ile inakuanga ya blue iko wapi hapa? Kuna hapa mic inakuanga ya blue hapa. Ndio hii. Muitengeneze hii mic vizuri, mweke betri, muiset vizuri. Lakini cha kushangaza, nilipofika kwa ile nyumba, ilikuwa mwendo wa saa 3 hivi. Kuingia hivi nikaomba, nikaambiwa nisikae chini. Kasikia sauti bia, hebu angalia huo mgonjwa. Kaenda mahali amelazwa hapo. Amelazwa na Wakisii nyinyi mna wabaya. Yaani mtu hata hajafariki ashaekwa hapo, wanangojea akufe wapige nduru hakiwa hapo. Nikamwangalia, nikamguza, shika hivi. Kashika kichwa, kashika kifua. Nikaambiwa huyu anapona. Nikaambiwa tukaanza operation kidogo. Akachemsha maji na zile fan nilikuwa nazo za maombi, tukamwosha mwili mzima. Wale watu ambao wanatumianga chumvi ya mawe, mko hapa, inua mkono. Nishaikuja hapa nikakupea chumvi ya mawe. Hiyo ni kiboko. Ai! Ai! Kiboko. Hiyo chumvi ya mawe. Na nikachanganya na mafuta ya kupiga nguvu za majini. Dakika kidogo tu kale kashosho kakaomba chakula. Nikamwambia wampatie. Akasema, wakaniambia anakulanga chakula anatapika, akikunywa chai anatapika. Nikamwambia kabla mjampa hiyo, Ngojeni tufanye operation. Kuna kitu nilitoa hapa kwa roho ya huyo shosho. Ingine nikatoa hapa. Nikauliza, hii ndio kansa mlikuwa mnasema? Ingine nikatoa kwa mgongo huku. Ingine nikatoa huku kwa tumbo. Nikatoa kwa miguu. Nikamwambia mtengenezee hiyo maji moto. Akatengenezewa maji moto, glasi moja yenye iko na chumvi. Akakunywa akamaliza. Hata sikumwambia amka, mwenyewe alijiamsha tu na akakaa kwa kiti. Watu wakaanza kuulizana, haya. Sasa sasa wanakoroganga mambo yao. Kara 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 kara, kama wanagombana na kumbe ndio wako serious. Bwana asifiwe sana. Nikamwamsha, nikamtoa mahali alikuwa amelala. Sasa operation ni hapo. Operation ni hapa. Sema amen. Neema ya Bwana tosha. Sema amen. Nenda ukajionee wewe mwenyewe. Kile kilitoka kitanda yake hapo. Akiona hivi, akaniambia, "Pastor, hii kitu." Huyo sasa hiyo sasa ananiongelesha. Kwa sababu ni kumbe alikuwa anakaa Umasaini huko, anajua Kiswahili kidogo. Akaniambia, "Pastor, hii kitu nimeiona hapa. Niliiona huko nilikuwa Umasaini. Kuna mzee mmoja alikuanga tunakaa naye, alikuanga na kitu kama hii." Watu wakamuuliza, "Hivi hivi?" "Eh, hivi. Lakini sikujua hiyo kitu ilienda wapi. Sasa mimi anataka kunimaliza, nimefanya nini? Kama ni shamba nimeacha huko." Suingie Facebook. Sutafute hapo utaiona. Wakati nilianza mwanzo mpaka vile nilimaliza. Wachana na hiyo. Tukaenda sasa pale kwa boma nyingine, nikatoka huko nikaenda kwengine. Si uende uone ile kazi ilifanyika hapo. Jina la Bwana. Wacha zile watu wanasema ati ni pang'ang'a, porojo. Njoo. Shosho njoo. Shosho wewe. Njoo, njoo. Njoo. Wacha huyu shosho ametoka Western. Awaambie ni nini aliona hapa wakati alikuja hapa. Njoo huyu hapa, hayuko mbali. Tuanze na huyo. Bwana asifiwe sana. Usifikiri amesimama hapa eti hajui chenye kinaendelea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
One, two.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye alinitoa mbali mpaka hapa kanisani hapa.
One, two.
Pastor huyu fanya kwa mimi, sijui nitafanyaje. Nilikuwa nimekufa siku ya Ijumaa. Ningekuwa saa hii niko mochari. Pamoja na mtoto wangu ambaye yuko hapo. Yeye ndiye alifanya kuniambia, "Mama, kuja Nairobi." Hata sikumwambia mzee naenda Nairobi. Nilijificha nikamwambia naenda huko Chimoi, sehemu za Webuye, nimenunua shamba yangu huko kidogo, na kuna mama wangu mzazi anaishi kule shamba hiyo, niende nimuone mamangu. Hata saa hii mzee hajui niko wapi. Ni machozi, nililia kwa mlango ndio nikakuja. Kenye pastor alinitoa vitu vya kujaa besheni moja, ambazo ni pembe, ambazo ni vichwa vya ndege, saidi hii ndio mdomo wa nini, masuruali za watoto wasichana na sidiria ziko ndani. Mchanga ambaye ilichotwa, sijui ilichotwa kwa kaburini yenye watu ambayo walilala, yenye ilitoka kwa nini, kiburi changu, pembe tena na vitu vingi inajaa besheni. Hata nimekuja hivi, pastor iweke moto ateketeze, ili nikaenda kesho nyumbani nijue ameniponya. Uliosikiliza, Mungu ambariki. Lakini tunatembea tukijua tuko hai, lakini shetani ameshatuua, tunatembea tukiwa maiti. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe sana. Tulivuta nyungu kutoka Malaba huko. Sometimes nikiwa nimekaa peke yangu huwa najiuliza maswali, Mungu, hii kitu inafanyika aje? Huwa nauliza Mungu inafanyikaje? Na the more nauliza Mungu inafanyikaje, ndio naongeza kusahau kabisa.
Hiyo nyungu ya huyo mama sijaweka kwa nini? Ila video niko nayo. Video niko nayo. Video niko nayo. Video niko nayo. Yenye inasababisha hiyo nini yenye huyo mama. Niko nayo kabisa wakati niliiona ikianguka hapa. Hebu nitafute nione kama, sijui kama nitaikuta. Sijui kama nitaipata ama nita Eh? Iko hapa, iko hapa. Pepo mchafu. Sema shetani ashindwe. Unijaze nione. Oh, Bwana, unijaze nione. Oh, Bwana, unijaze nione. Oh, Bwana, unijaze nione. Ukitaka kuona hii video vizuri, ingia Facebook, utaiona iko hapo. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa takataka mingi mingi, lakini Mungu akatusaidia. Sasa wakati mahali nilikuwa, tumetoa vitu mingi sana pia. Tukatoka pale, hiyo familia ilikuwa imefurahi sana. Na kwenye ninaenda tena next week, tena zitakuwa hapo hapo. Tuesday. Tuesday nitakuwa hapa kwa huduma before nitoke. Ukiwa na mtu ni mgonjwa, ukiwa na shida, unajua nataka kujua kuhusu mambo ya familia yenu, njoo unione Tuesday. Ukipata mtu ana shida, tutajua kile kunaweza saidika. Si kupenda kwetu, ni Mungu ananiambia tu tufanye hivyo. Kuna wale waliona Mungu wakati tulianza kufanya huduma hii. My sister, wapi ule mtoto mwenye alikuwa anaumia usiku? Ha? Umekuja na nguo yake? Na mbona hukunipigia simu asubuhi? Mzee kwa nyumba? Ha? Kazi. Siongei kitu.
Mungu mwenyewe anajua kile kitaendelea. Aliye na kitabu afungue kitabu cha Nehemia. Nehemia 4:14 na 15. Nakupa nguvu sana kwa ule mtu ambaye unapitia machangamoto kama hizo. Hakuna jambo litakuja tu hivyo pasipokuwa na changamoto. Ukitaka Mungu akuweke katika kiwango kingine, jaribu sana, waambie Mungu, haya majaribu inakuja, nipo tayari. Kitabu ni Nehemia 4:14 na 15. Nehemia 4, kuna Yeremia na kuna Nehemia. Sasa hapo kuna utofauti. Nehemia anafuatana na kitabu kinaitwa Ezra. Anafuatana na Ezra, na Ezra anafuatana na kitabu kinaitwa Mambo za Nyakati. Mambo ya Nyakati. Unajua pia kufuatanisha hizo vitabu ni zero. Ni zero point nunge. Ukitoka kwa Ezra ingia kwa Nehemia. 4 kubwa, ndogo 14 na 15. Ali amepata kisomo. Soma na tumia mic pale, wanataka kusikiza pale. Hata kama mic sijui mmefanya aje. 1 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni Nehemia 4 kuanzia 14.
1 2.
Inasema hivi: nikatazama, nikaondoka, nikamwambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na mabinti zenu na wake zenu na nyumba zenu. 15 inasema hivi: kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibadilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake.
Malize kitu vizuri.
15 ikasema hivi: kisha ikawa adui zetu waliposikia.
Mahali kuna koma unameza mate.
15 inasema hivi: Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibadilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake.
gazeti. Amen. Tumpe Bwana sadaka makofi mazuri. Yaani Biblia ni ngumu mpaka mtu anasoma ni kama anasoma magazeti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naam. Yaani Biblia ni ngumu sana. Sinaona tu kitu rahisi tu tunasoma tu. Rahisi rahisi. Bwana asifiwe sana. Maandiko inaongelea vizuri. Sichambui mstari wa 14, nachambua tu 15 peke yake. Kuna jambo ambalo umeishi kuliomba kwa muda mrefu. Kuna jambo ambalo unahitaji Mungu akufanyie katika maisha yako. Kuna jambo limeishi kusumbua sana.
Ndani ya moyo wako, lakini imefika wakati ambapo ukiangalia pembe zote nne haupati jibu. Biblia inasema ya kwamba wakati maadui waliposikia kimepambazuka kwa wana wa Israeli, kimeumana, walibadilisha nafasi, na Mungu akasema wale ambao wameshtuka, hao watu wabaya ambao wanakuendea kinyume, wakati watasikia baraka zimeonekana, watabadilisha njia. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile mahali ulikuwa umekamatwa huwezi ukatoka, mahali ulikuwa umefinyiliwa, huu mwezi wa Disemba unapoingia, huyo mtu abadilishe njia na kuondokee, usonge hatua nyingine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kukaa na kitu ambacho kimekuwa ni kama umedungwa msumari kwenye mbavu, ambacho unalilia Mungu, huyo msumari unataka utoke, umekataa. Kunaweza kuwa kuna mtu unakaa naye ni kumbe ni kupe anakunyonya kabisa. Leo ninatangaza kama nabii, sauti ya Mungu inaposikika, masaa haya ninatangaza nikiwa kwa haya madhabahu, chochote ambacho kimekamata si chako, kiondolewe kwa jina la Yesu. Tupe Bwana sadaka makofi mazuri. Ni masaa ambapo unataka uondoke mahali uliwekwa. Ni masaa ambapo unataka uondoke mahali nyota yako ilifinyiliwa. Ni masaa ambapo unaambia Mungu, hapo sitakaa tena. Hata kama ni miaka ngapi, unasaa useme hii roho ya umaskini haitanikamata tena. Hii roho ya divorce haitanikamata tena. Hii roho ya usharati haitanikamata tena. Hii roho ya uchawi haitanikamata tena. Unatangaza unasema enough is enough. Baraka zako lazima uzione. Hata kama ulifungiwa wapi, ni masaa ya kutoka na kuangaza. Adui wako wasewe waanze kushangaa. Kazi ambazo ulikuwa umepoteza, hizo kazi uanze kurudia mara saba. Hiyo biashara irejee mara saba. Hiyo ndoa irejee mara saba. Biashara irejee mara saba. Maandiko imesema vizuri, na kazi tutarudi kwa kazi zetu. Ile tulikuwa tumenyakuliwa na wachawi, waganga wamechukua hiyo nyota, inaanza kurejea leo, inaanza kurejea leo, inaanza kurejea leo. Biashara inarejea leo, kazi inarejea leo, ndoa inarejea leo. Haleluya! Walikucheka wakisema Disemba inapofika wewe umeshajua tu. Machozi unacheka na unalia kila mwa Disemba ikikaribia. Ni machozi unatetemesha. Leo ninakutangazia mchana wa leo. Hii Disemba unaingia hakuna machozi, ni furaha utafurahia. Maana kilichokuwa kimekukamata kinaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Naona waganga wakishangaa. Hii jina mbona tumeiweka hapa? Kwa hii miungu naifanye kazi. Wakati wanaview kichwa yako kwenye kioo, hautaonekana Disemba hii. Hautaonekana Disemba hii. Tupe Bwana sadaka makofi mazuri. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mahali walikuweka, unasema ni masaa ya kuondoka mahali uliwekwa. Kama kuna mahali uliwekwa, ni masaa ya kuondoka mahali uliwekwa. Kama kuna mahali walikuweka, ninatangaza leo uondoke mahali uliwekwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna vitu vingine unafaa uangalie, uambie Mungu, hapa nimechoka kukaa. Hapa nimechoka kukaa. Yaani ukiweka business inaisha leo, unaanza biashara yako inakufa tu bila kuangalia. Watoto umezaa, lakini hawa watoto hawakusaidii. Imekuwa ni biashara ingine, kumbe mtu amekukalia. Unaweza ukadhani ni mtu ambaye anatoka mbali, kumbe ni mtu unakaa naye kwa nyumba moja, kumbe ni mtu unajifunika naye blanketi moja. Huyo ndiye anakukula mchana wa leo. Nami ninatangaza masaa haya, chochote ambacho ulifanyiwa kisichokuwa cha kawaida ndani ya maisha yako, hicho kitu kiondolewe kwa jina la Yesu. Hicho kitu kiondolewe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Siku moja watu wa watakuja kwa kimfanyie kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu unafaa uangalie ndani ya maisha yako. Ukiangalia uone hizi vitu vinaenda vizuri kweli? Hizi vitu viko sawa? Hii maisha naishi ni ya sawa kweli? Ni maisha ya kilio kila wakati? Ni maisha ya nduru kila masaa? Ni maisha ya kuchemsha mwili kila wakati? Hakuna siku ushaikaa kwa amani kwa nyumba yako. Hakuna siku ushaitulia tu ukasema hapa nimetulia. Kumbe umekaliwa na wachawi na waganga. Maandiko inasema vizuri, wakati wa maadui waliposikia hicho kitu kimeshaondokea, hawa walikuwa wamefungwa, walishangaa sana ndani ya maisha yao. Nami natangaza kwa masaa haya, yeyote aliyekukalia kinyume na maisha yako, yeyote aliyechukua pesa yako akaenda akaifunga, yeyote aliyekuchukua nguo yako akaifunga, yeyote aliyechukua nyayo zako za miguu akazifunga, ni wakati wa kuachilia kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kuachilia kwa jina la Yesu. Lazima urudi mahali ulikuwa umetoka. Hiyo kazi uliyofuta unarejea pale. Hiyo biashara ilikuwa imeisha inaamuka tena. Hiyo ndoa ilikuwa imekufa inarudi mara saba. Natangaza watoto wako wakuwe clever. Hakuna roho ya ujinga watoto wako.